Anamjua kila mmoja. Sasa kila mtu yupo kwenye kiganja cha Mungu, yuko hapa. Kwa maana yake lolote unaoliwaza, lolote unaolifanya ni kitendo tu cha kuchungulia namna hii. Biblia inasema kwamba jicho la Mungu liko kila mahali, yaani ulimwengu wote umejaa jicho la Mungu. Kwa hiyo hata kama unasema kwamba nafanya hili jambo kwa siri watu hawanioni, lakini liko jicho la Mungu katika ulimwengu wote. Hata kama kuna mambo yako ya siri yanaendelea, unasema nafanya hivi kwa sababu viongozi au katibu au mchungaji wangu hanioni, lakini Mungu anaona. Na Mungu anathibitisha haya yote. Sasa mchana wa leo nataka nikwambie kwamba Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana. Kama sio upendo wa Mungu, kwa nini ubaki hivi upone kwenye hii korona? Yaani hilo janga, yaani kwa nini limeisha kama sio upendo wa Mungu? Wakati wenzetu wale weupe walikuwa wameshasema kwamba ndani ya miezi, walitoa miezi sijui sita mingapi, wakasema ndani ya muda huu Afrika maiti zitakuwa zinaokotwa kama takataka. Ndio walivyoongea, kama hukusikia. Yaani ina maana kwamba itafika hatua sasa, kama ni kuzikana tutachoka, kama ni kujaliana tutachoka. Kwa hiyo sasa itakuwa kila, yani wale wazima, yani watu ni kudondoka tu. Lakini haya ni maneno ya wanadamu, ila yuko yeye aliyetupenda, naye yeye ndiye Mungu aliyetufanya. Mungu anatuwazia mema daima. Kwa hiyo hata kama watu watakaa kukuwazia mambo yao wenyewe, achana nao. Hebu sema yuko Mungu anayeniwazia. Hata ukipita popote, la msingi la kukiri ni kwamba yuko Mungu anayeniwazia mema siku hadi siku. Wamesema kwamba huyu yeye hataendelea kamwe. Lakini je, Mungu anasema nini? Mungu anayekuwazia mema anajua mwanzo na mwisho. Ndio maana tunasema Alfa na Omega. Yaani yeye ni muumbaji na yeye ndiye atahitimisha. Yeye ndio mwanzo na atahitimisha yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wako ambao huwa unaonyesha kwa watu wengine, huwa unautoa kwa maneno au huwa unamaanisha? Na je, ulishawahi jaribu kutafakari ukaangalia kwamba hivi huu upendo wa Mungu, huu Mungu alivyotupenda, hata kama tumekuwa ni watenda dhambi tokea baba zetu wa kwanza huko, wote wamekuwa kizazi hata kizazi ni dhambi tupu, lakini bado tumeendelea kuwa hai, bado tumeendelea kupumua. Ulishawahi fikiria ukasema hivi laiti kana kwamba tungekuwa tunalipia pumzi, hata tuseme labda kwa sekunde moja, tuseme tu shilingi moja, tupone mpaka leo hii, ungekuwa umelipa shilingi ngapi? Yaani kwamba pumzi hiyo unaopumua hiyo kwa sekunde shilingi moja tu tuseme. Sasa mpaka umri huu ungekuwa umelipa shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naongea na Eriki juzi, akawa anashangaa, anasema hivi bwana, kwamba hivi huwa tuna, yaani moyo ndio huu, yaani tuliona picha fulani ya moyo sasa, anasema ndio huu. Sasa huu inakuwaje kwamba Mungu ameweka yani muda wote ndio, yani hiyo kazi ni hivi muda, yani masaa ukisimama tu huo kwa heri. Lakini huo ni upendo wa ajabu sana. Mungu ametupenda, lakini cha ajabu watu wamesahau upendo wa Mungu. Watu wanafanya mambo yao wenyewe yaliyo ya kwao. Watu wameacha kumtumikia Mungu aliyewaweka. Wanafanya mambo yao maovu, wanafanya mambo yao mabaya na machafu. Wamesahau kwamba yuko Mungu aliyewaumba na yuko Mungu ambaye hata akiamua akomeshe leo anaweza akakomesha. Lakini watu wamesahau hayo yote. Unaona, badala ya kumhofu Mungu kwamba Mungu ndiye aliyewapa hata hiyo nafasi ya kufika kanisani, wanaanza kuogopana wao kwa wao. Wengine wanawatishia washirika, yaani kana kwamba wao ndio Mungu. Kuna mtu aliwahi sema akasema, yaani mimi ningepewa tu cheo cha Mungu hata siku binadamu. Wanaoanza kuharibiana na kuuana, Wengine wanasema kwamba tutatengeneza mabomu, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Lakini nataka nikwambie hivi, wakati unaendelea kuwaza kwamba nitamvamia Susan, nitaenda kwa njia hii, nikishafanya hivi nitamkamata, nitamuua. Nataka nikwambie katika Biblia kuna mtu mmoja alikuwa ni tajiri. Pamoja na utajiri wake wote, ilifika hatua akapata mali nyingi sana. Alipopata ile mali nyingi, akawaza nafsini mwake akasema, sasa tazama, nimekuwa tajiri mkubwa. Nitakachokifanya sasa hivi ni kuvunja ghala zangu zote ili nijenge kubwa niweze kujihifadhia mali. Kwa hiyo sasa hivi wacha nianze process. Biblia inasema hivi, alipowaza hivyo akiwa amelala usiku, Mungu akasema, mpumbavu wewe, wewe umewaza hivi, sasa nachukua nafsi yako. Mungu akachukua nafsi yake, jamaa kuamka ameshakufa. Aliyekuwa amewaza tofauti. Kwa mtazamo wa wanadamu huwa ni tofauti na mtazamo wa Mungu. Biblia inasema katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza Samueli wa kwanza 7:16 anasema kwamba Mungu hatazami kama watazamavyo wanadamu. Unaweza ukaangalia ukasema hapana, huyu hawezi, lakini kumbe Mungu amekuandikia, ndiye aliyemwandalia baraka nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu. Yuko Mungu ambaye anatupenda. Na vile Mungu ametupenda, hata yeye anasema kwamba tupendane sisi kwa sisi. Ametupenda kwa kuthibitisha kumtoa mwanae. Sisi tunampendaje Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nataka kila mmoja